Bado upo ukimya juu ya wanafunzi wa darasa la saba ambao wamefutiwa matokeo yao. Je, wataendelea kusubiri matokeo au watarudia darasa la saba? Haya ni baadhi tu ya maswali ambayo baadhi ya watu wamekuwa wakijiuliza wakati wa ambapo bado mamlaka husika hazijatoa majibu kamili.
Hatima yetu sisi hatuelewi kwa sababu hii ni Desemba. Desemba tunajiandaa, ina maana Januari tarehe 9 watoto wataanza form 1, muhula wa masomo unaanza. Na leo tupo kwenye tarehe 8. Ina maana hatuelewi tunajipanga kwa ajili ya nini? Tunajipanga kwa ajili ya watoto zetu kwenda form 1 au tunajipanga kwa ajili ya watoto zetu kurudia mtihani? Yaani mtoto wangu mimi binafsi ni kama imemwathiri sana, kwa sababu nitakupa mfano mmoja. Mimi mtoto wangu kwenye TV anaangalia sana zile kicks movie nini, lakini huwezi kuamini sasa hivi mtoto wangu mimi anaangalia taarifa za habari tu. Na hata kwenye radio anasikiliza taarifa za habari. Na nikirudi ananiambia, baba, kwenye simu yako leo ameeleza vipi? Yaani ile ratiba yake ya utoto imeisha.
Disemba mosi mwaka huu, Baraza la Mitihani Tanzania lilitangaza matokeo ya darasa la saba ambayo hayakuwafurahisha wote. Shule ya Olympio ni miongoni mwa shule ambazo zinapita katika wingu la mashaka baada ya matokeo yake kutokutangazwa.
Serikali wakati anatangaza matokeo, Baraza la Mitihani wameonyesha shule 24 zenye matatizo. Olympio Primary School hakuna walichoonyesha, zaidi matokeo kutokuwepo. Tunatafuta vyanzo sahihi vya taarifa ili watupe taarifa. Sisi kama sisi uongozi wa shule, ndio maana nimekuja Dodoma kwa ajili ya kupata taarifa sahihi kutoka kwa mamlaka husika. Wazazi wana presha kubwa sana, watoto wana presha kubwa sana, na wana haki hiyo kwa sababu wamesomesha mtoto wake miaka 7 ili apate matokeo, lakini mpaka sasa matokeo hajayaona, lazima wawe na wasiwasi. Mimi na kama kiongozi wenu nawaambia mtulie, msiwe na wasiwasi.
Kinachosubiriwa sasa ni kauli ya serikali kuhusu hatma ya wanafunzi wa shule zilizofutiwa ama matokeo yake kuzuiliwa. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.